Uzazi sasa ambapo serikali inachunguza ushirikiano na washirika wa kimaendeleo kuongeza ufadhili wa ununuzi vifaa vya upangaji uzazi kufikia mwaka 2024 ili kukoma kuwategemea wafadhili wa kigeni. Wakati wa hafla ya kitaifa ya kuadhimisha siku ya upangaji uzazi duniani, wadau wamesema janga la COVID-19 limesababisha kutokuwa usawa katika usambazaji mbinu za kisasa za mpango wa uzazi, na hivyo basi ipo haja ya kuwa na mfumo mwafaka wa upatikanaji vifaa hivyo humu nchini.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman alisema nchi hii imepiga hatua kubwa katika kuongeza upatikanaji mbinu za kisasa za upangaji uzazi, huku matumizi ya mbinu hizo miongoni mwa wanawake waliofunga ndoa yakiongezeka kutoka asilimia 36 mwaka wa 2007 hadi asilimia 61 kwa sasa.
To increase public funding and reduce reliance on donors, the government and its development partners agreed on a formula that would have family planning fully financed domestically by 2024.
The government has recognized the role of connectivity, the role connectivity plays in regard to spread and access to information, and continues to invest in connectivity across the country to ensure universal access.
Continue to high-level advocacy to ensure that political commitments toward increasing funding for family planning program in Kenya were specifically built a sustained knowledge on sharing campaign over time to reduce and debunk the myths and the misconception while increasing family planning uptake.
Wadau hata hivyo walisema janga la COVID-19 limesababisha kutokuwa na usawa katika upatikanaji mbinu za upangaji uzazi, hatua ambayo inatishia kutangua ufanisi ulioafikiwa.
A significant number of Kenyans lost their sources of livelihood due to COVID-19, and this has seen them prioritize the provision of basic needs for life and for their families as opposed to reproductive health care.
We really need to ensure that we have a robust way of making sure that the FP commodities are available for every person and in the right mix.
Katika kaunti ya Mombasa, uchunguzi uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la mpango wa afya ya uzazi unaonyesha kupungua kwa matumizi ya mbinu za upangaji uzazi hadi asilimia 32.
As a government, I think we have a responsibility to make sure that the contraceptives are available for those who wish to take them, and make sure that those contraceptives that are available are actually safe.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya kutoa uhamasisho kuhusu upangaji uzazi duniani ilikuwa yeyote asiachwe nyuma, upatikanaji vifaa vya mpango wa uzazi wakati wa janga la COVID-19 na hata siku za usoni. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.